Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Amekuwa ni miongoni mwa maofisa habari wenye mafanikio makubwa sana nchini Tanzania na katika inawezekana kwa Afrika Mashariki, ikiwemo ni pamoja na kampeni zake mbalimbali ambazo amekuwa akizianzisha, lakini inawezekana pia ni ofisa habari maarufu kuwahi kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ambaye pia baba yake ni shabiki lialia na mchezaji wa zamani wa Young Dar es Salaam Africans na miongoni mwa wazee maarufu kweli kweli nchini Tanzania katika soka la Tanzania. Alishawahi kuiletea heshima nchi ya Tanzania. Sasa ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa hakuna aliyezuia timu ya kuchukua ubingwa ligi kuu bara msimu huu. Hakuna yoyote atakayezuia Simba kuchukua ubingwa msimu huu. Hii ilikuwa ni kauli ya Haji Sunday Manara wakati akiwa kwenye press na vyombo vya habari ama mazungumzo kuhusiana na kile ambacho alikuwa amepanga kukizungumza. Manara amefunguka kuwa katika mbio za kuwania ubingwa kuna timu zimekaa juu kwa muda, lakini swala la muda tu kuwa watarejea katika nafasi ya kwanza. Amesema hana shaka na ubingwa wa ligi kuu, ila wanachokiangalia hivi sasa ni kupambana kwa ajili ya mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Unajua swala la ubingwa msimu huu kwenda Simba ni lazima na ni la muda tu. Kufikia mwezi Aprili mwishoni tutakuwa tayari tumeshabeba kikombe bila wasiwasi wowote. Naamini tarehe umesikia. Wakati Manara akisema hayo, Simba inaenda kucheza na JKT Tanzania ambako mchezo huu unachezwa leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, ukiwa ni mchezo pia ambao unatazamwa na mashabiki lukuki. Simba ikumbukwe wanaotumia uwanja wao Morogoro kwa mara ya pili, ikiwa kama uwanja wao nyumbani, ikiwa ni kwa ajili ya uwanja pia wa taifa kuweza kuwa na maandalizi dhidi ya AFCON Under 17 utakaochezwa pale, na ndiyo maana Simba wameweza kuanzisha pale na mchezo wa kwanza ambao ulichezwa ikiwa kama uwanja wao wa ugenini dhidi ambao uwanja wao nyumbani wa kukaribisha, ambao waliweza kushinda magoli 3-0, magoli yaliyofungwa na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere MK14. Kesho ama leo ndo leo, nasema kesho basi huyo hafahamu kwa nini leo imetokea na kwa nini kesho itatokea. Kwa hiyo leo ndo leo tutafahamu JKT Tanzania dhidi ya Simba, nani ni mbabe katika mchezo huu, nani ataibuka shujaa, nani ambaye ataondoka na pointi 3. Simba anazihitaji, JKT Tanzania pia anazihitaji pointi 3. Tusubiri kona, mwenye kisu kikali ndiye huwa atakula nyama nyingi. Inawezekana ukana chobutu kala, lakini sio kwa makali ama kwa spidi kiasi kile. Tukutane Instagram at Dream Online TV, hiyo ndo itakuwa official page ya kwetu kwenye Instagram, lakini official page ya kwangu ni Kevin Novati, alafu inakuwa haina tatizo. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele, lakini pia usibaki mwenyewe, hakikisha pia unakaribisha washikaji zako pia ambao unatamani upate taarifa zote bila kuwahadisia. Yaani usichukue muda wako mwingi kumhadisia mtu kwamba oh, TP Mazembe ilikuwa hivi kwa vile. Hakikisha unamkaribisha kupitia Dream Online TV na yeye pia aweze kusubscribe. Akishindwa unamsaidia kusubscribe. Baada ya hapo unamkaribisha kwenye familia nzima ya Dream Online TV. Dream Online TV, we live, we love.